Mlango huu kwa kuwa leo kwanza tabidi tukubaliane tunakwenda mpaka saa ngapi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sitaki niwafunge na maswali ya mada maalum. Kuna mambo mengi tumeyasoma, maswali yake tumeyaacha kwa sababu ya wakati. Kwa hiyo tutoe nafasi, na pengine kuna mambo ya mushkili watu wako nao yanawatatiza nje ya haya tuliyosoma, pia tuyape nafasi. Tunajua maswali ni mengi sana, kwa hiyo hatuwezi kumaliza yote, lakini tutajitahidi yale tutakayoweza kuyajibu tuyajibu, na taufiki ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na utaratibu labda tuache njia huru. Tafadhali.
Sheikh ahsan Allah ilaik. Nauliza kuhusu hukumu ya mwanamke kutia nywele dawa.
Anaulizia kuhusu hukumu ya mwanamke kuzitia dawa nywele zake. Wanawachuoni wamelizungumzia pia suala hili, suala la mwanamke kutia nywele, kuzitia nywele zake, kuzitia au nywele zake kuzitia dawa. Je, jambo hili linafaa au haifai? Hapa pana mambo mawili, itegemea dawa ni dawa gani. Kama ni mafuta ya kulainisha nywele na kuzifanya ziwe laini, lakini ziko katika asili ya maumbile yake yale yale, hakuna khilafu baina ya wanawachuoni juu ya kufaa kwake. Ana mafuta yake ya nywele anajipaka, nywele zinakuwa laini kwenye kuzichana, kwenye kuzisuka na kuzitengeneza vile anavyotaka, na hakuna mabadiliko yoyote ya maumbile ya zile nywele. Jambo hilo hakuna khilafu kwa ninavyofahamu juu ya uhalali wake. Lakini mtu kutia dawa, mwanamke kutia dawa au hata mwanamume akazitia dawa nywele zake, maumbile ya nywele zile yakabadilika, ana nywele za kibantu sawa, lakini baada ya kuzitia dawa zikawa ni nywele za Kihindi, zikawa ni nywele za Kiarabu au ni nywele za Kizungu. Baadhi ya wanawachuoni kwa kauli zao wanazieleza kwamba hii ni katika taghyiru khalqillahi, kwenye kuyabadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lisilofaa. Kwa ufupi ni hivyo. Kama vile wale mtu anaweza kuingarisha ngozi yake kwa kupaka mafuta, ngozi ikang'aa, ikawa nzuri, ikawa safi. Hili hakuna yoyote katika wanawachuoni anayeliharamisha. Lakini ukaibadilisha kabisa ngozi ile kutoka mtu mweusi kwenda mtu mweupe, ni taghyiru khalqillah. Kama vile taflijul asnani, kuchonga meno yale na mengineyo, au kuzitinda nyusi. Yote haya ni katika taghyiru khalqillah, kwa ni katika mambo yaliyokatazwa shar'an. Wallahu a'lam. Anayefuata hapo huko lakini tumempa fursa hiyo, alafu tampa yule pale nyuma jirani. Wafanyaje bwana? Fasal bihi khabira.
Swali langu lipo mlango wa ndoa. Nataka kuuliza.
Wasema?
Swali langu lipo mlango wa ndoa. Ulizungumza kwamba shangazi haifai kumuoa.
Je, watoto wake yajuzu kuwaoa?
Naam, yafaa kuwaoa watoto wa shangazi, kadhalika yafaa kuwaoa watoto wa mjomba, kadhalika yafaa kuwaoa watoto wa ammi, kadhalika yafaa kuoa watoto wa khala, mama mdogo, mama mkubwa. Manake waliotajwa pale ni mashangazi tu, wa ammatukum wa khalatukum, shangazi zenu na makhalati zenu. Watoto wao hawakutajwa pale, lakini tukafungua mlango, yoyote ambaye yeye waweza kumuoa basi waweza kumuoa mtoto wake. Sawa. Naam,
Naam, ahsanallahu ilaika ya Sheikh. Swali langu ninaulizia kuhusu mikopo ambayo inatolewa katika vyuo kwa wanavyuo. Hukumu yake ikoje? Kwa sababu kuna sura mbalimbali ambazo zinazungumzwa na wanachuo wenyewe, aidha kufaa au kutofaa.
hizo sura mbalimbali nilikuwa natakiwa tuzijue, lakini nitafafanua.
Barakallahu.
Mikopo, mtu kukopeshwa mkopo ambao ndani yake una riba, riba ndogo au riba kubwa. Swali lingekuja hivi, nini haramu, nini hukumu yake, ni haramu au la? Na je, kuna dharura? Lakini pia kujua dharura ni nini. Amewachongea kidogo, kachongea au? Riba ni haramu, ndio asli katika Uislamu. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara, ameharamisha riba. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika baadhi ya hadithi zimekuja kukemea riba na kumlani mla riba, lakini pia akafia kusema dirhamu riba yaakuluhu rajulun wa huwa ya'lam ashaddu 'inda Allahi min thalathin, ha min thalathin min 76 zaniyatan au min 36 zaniyatan 30, naam, min 36 zaniyatan. Dirhamu moja tu ya riba ambayo anaila mtu ni haramu, ni jambo baya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kuzini mara 36. Maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kusikitisha ni kwamba leo riba imerahisishwa katika nyanja mbalimbali, kwa sababu watu wasio na dini ambao hawataki Uislamu wametawala mifumo ya kimali na kibiashara. Kwa hiyo kwa kutumia mifumo hiyo watakuwatoa watu kwenye dini yao, kiasi ambacho sasa miamala mingi utakuta ndani yake kama haina kamari ina riba, na vyote ni haramu. Kwa hiyo ni haramu kwa Muislamu, ni haramu kwa mtu yoyote kula riba. Unanielewa? Hakuna riba ya nafuu au mikopo nafuu wala mikopo ya ghali. Riba zote ni haramu. Hakuna riba halali hata moja, la min alkitabi wala min as-sunna, na ni jambo baya kabisa lililokemewa. Tunaelewana? Kwa hiyo huu ndio msingi utakiwa ukamatane nao. Sasa je, wakati gani mtu ataruhusiwa kula riba? Kuna wakati anakuwa ni halali kula riba atakapokuwa hajui, amesahau, amelazimishwa, ametenzwa nguvu, hana khiari. Hizi ndio hali ambazo sheria imeondosha taklifu kwa mtu. Huna khiari wewe, sawa? Jambo liko namna hiyo. Ama katika hali yoyote ile isiyokuwa hizo tulizozitaja, haitafaa mtu kula riba, na yeye hali ya kuwa yeye anajua kwamba, kwa sababu imekuja dirhamu riba yaakuluhu ar-rajul wa huwa ya'lamu, dirhamu moja tu ya riba anayokula mtu na hali ya kuwa anajua, ikawekwa masala ya kujua pale. Swala kama wewe hujui ni jambo jingine. Tayib, kuna watu, baadhi ya watu wanasema lakini sasa kuna dharura, kuna dharura, kuna dharura. Kwani dharura ni nini? Dharura kisheria ni neno la kisheria, si dharura Kwa maana ya Kiswahili. Sheria ya Kiislamu ina maneno yake. Inaambiwa haya ni katika mambo ya ad-darurat au ad-daruriyat. Ad-darurat ni mambo ambayo mtu yana gharimu ima roho yake au mwili wake. Kwa maana akikosa kitu hicho atakufa, ataangamia, au atapofuka, au atakuwa bubu, au atakuwa kadha, yani atapata maangamivu. Kwa mfano njaa. Wewe uko msituni au uko kwenye jangwa, ukawa umepatwa na njaa, huna chakula, na unaona kwa uwazi kabisa, mimi siwezi kukata masafa ya kilomita 5 au 10 kufikia mahali kilichopo, mahali ambapo kuna chakula huko, nitakufa hapa katikati. Sheria ya Kiislamu ikafungua mlango hapa. Mlango huu ndio unaitwa dharura, kwa ajili ya kuihami nafsi. Asemaje Allah subhanahu wa ta'ala, faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Kwa sababu hapo umeshikika na njaa, waambiwa kula. Ametaja wanyama au vitu vilivyokuwa haramu, nguruwe kadha, lakini kwa wakati ule sasa, kwa sababu ni dharura, kula kwa kadri ya haja au kadri ya dharura yako. Tumeelewana? Hivyo hivyo kama kuna kuangamia kiungo chochote katika mwili wako, hiyo itaitwa dharura. Sasa je, suala unaloliendea, kama utalikosa utakufa, utapofuka, utapatwa na uziwi, utakuwa bubu, utavunjika kiungo chochote? Ikiwa jawabu la, haitwi dharura. Sawa? Haitwi dharura kisheria, itakuwa ni dharura kienyeji kule mtaani. Unajua dharura, kuna watu wengine waacha kuswali kwamba unajua pata dharura kidogo. Dharura yenyewe ni ipi? Alikuwa kwenye kikao, waacha swala kwa sababu kwenye kikao, waita dharura. Kwa hiyo watu hawana kidhibiti cha neno dharura ni kitu gani, au jambo umelazimishwa usipolifanya kuna masalihi makubwa yatakupita wewe katika dini yako au katika mwili wako. Hakuna namna sasa, hakuna jinsi hapo. Hayo ni masala ya dharura. Sasa imekuja, umelazimishwa, si kwa khiari yako. Lau kama ni khiari haifai. Kwa hiyo mimi nitalijibu swali hilo kwa ujumla, alafu nitaliacha hivyo hivyo lilivyo. Da ma yaribuk ila ma la yaribuk, acha linalokutia shaka, fanya lile ambalo halikutii shaka. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh.
Naam, mwingine
Na swali hapa Sheikh. Na swala la sisi mabarobaro. Swala la kufanya, yani la kutaka, unataka kuoa.
mimi sisikii.
Mabarobaro sisi tunataka kuoa. Tukiwaambia wazazi wetu basi wanakuja juu na hawataki kusikiliza hilo swala. Sasa ikitokea kwa mfano sisi vijana sasa tumechukua maamuzi ya kuoa, alafu mwisho wa siku mzazi akatokea kukutenga, vipi hukumu yake hapo? Na unampa nasaha gani huyo mzazi? Na vipi huyu kijana kile kitendo cha yeye kuoa inakuwa amefanya jambo la sawa?
Suala la kuoa nadhani kuna sehemu mbili, kike kiume. Kwa mwanamke hawezi kuolewa ila kwa idhini ya walii wake. Hili ni jambo linafahamika katika sheria. Kwa hiyo haiwezekani binti akaolewa babake hajui, wazazi hawajui, akiwemo baba, wale ambao sasa watasimamia ndoa yake kwa ni mawalii. Haliwezekani jambo hili. Mtoto wa kiume hahitaji walii. Mtoto wa kiume hahitaji walii katika sheria ya Kiislamu. Anaweza akaenda huko, alipofika huko akaamua kuoa, akawa na watoto wake na kila kitu, wala Hajafanya dhambi katika hilo kama ikiwa wazazi hawakujua, ila kinachofanyika ni kuwapa heshima wazazi. Wazazi wana nafasi yao, wataka kufurahi na mtoto wao, sawa. Kwa hiyo kama wewe ni muhtaji, ni kijana, unaona kwamba una haja na dharura au umeshikika, utaingia katika jambo la haramu na hakuna budi ila uoe, na wajua kwamba wazazi wako hawawezi kukubali. Kama unaweza kuzungumza nao, ukawataka idhini, ukawataka radhi, kwa maana kwamba waridhie, ukawabembeleza kwa uzuri, kwa heshima na adabu, wakikubali hilo itakuwa ni kheri na ni vizuri, na ndio utaratibu kuwaheshimu wazazi, kuwapa nafasi zao. Lakini ikiwa sasa hataki, sasa sitaki kusikia habari hiyo mpaka ufike miaka 35. Sasa mimi ndo kwanza ni miaka 22 au miaka 20 au miaka 25 nahitaji kuoa. Sheria haitakulaumu ukiamua kuoa, lakini kwanza zungumza na mzazi wako, elewe, sawa. Kwa hiyo hakuna athari yoyote juu ya ndoa, kwa maana kwamba ndoa itakuwa fasid, ndoa itakuwa batili kwa sababu baba hakujua. La, hilo ni jambo la kwanza. Na kama ukiwa ushaoa na mkeo, baba asema simtaki mke huyu, muache, na hana sababu za msingi, huruhusiwi kumwacha. Na kama anazo sababu za msingi, kwa kuwa binti yule hana dini, hana kadha, hana maadili, basi msikilize baba yako, ni wajibu kumtii katika hilo. Na kama bado hujaoa, ndio unataka kuoa sasa, sitaki ume huu, usimuoe, mtii mzazi wako, sawa. Lakini ushaoa na ni mwanamke mutadayina, ana dini yake, ana akhlaki zake, baba tu ataka, hamtaki yule, amtaka binti mwingine fulana, pengine hana maadili kwa sababu ni jamaa wamekupangia kwa kijijini ukaoe, wewe hutamtii katika hilo. Tafuta namna ya kuzungumza naye kwa uzuri, kwa heshima, mpaka akuelewe, sawa. Wallahu a'lam.
Naam. Allah kuhifadhi ya Sheikh. Swali langu linahusiana na kwenye ndoa hapo hapo.
Amin wa iyyakum.
Nimezungumzia katika hukumu za swala na katika ndoa. Hasa miongoni mwa kusikwa ndoa ni kwamba lazima pawepo na walii. Hasa walii baba yake yupo na ndugu zake wengine walii wapo, lakini baba haswali, asimamishi swala. Je, yafaa kumwozesha binti yake?
Tariku sala hawezi kuwa wali. Tariku sala kisheria hasa Kiislamu hawezi kuwa wali. Kwa hiyo itabidi ufanyike utaratibu wa kumpata wali anayefaa, anayefuata na anayefuata. Lakini ndoa haitasihi atakapokuwa ameifunga baba ambaye ni tariku sala, na hali ya kuwa wewe wajua yaliyopita Allah amesamehe. Na
Barakallahu ya Sheikh.
sawa sawa, baba aswali, lakini sasa kumwambia hataelewa, lazima yeye. Lakini mara nyingi watu waogopa kuozesha, atamwachia imamu nani kiongozi kwamba mwakilishi basi. Na
Barakallahu ya Sheikh. Swali langu lipo katika swala la ugonjwa.
mgonjwa
Na itakapokuwa na mashaka juu yake juu ya kuswali kila swala katika wakati wake, mwanzo hapa kwamba atakusanya baina ya dhuhuri na alasr, lakini huku chini tunaambiwa kwamba atakapokuwa ni mgonjwa alafu ni msafiri, yani huyu mgonjwa fa inna yuksiru salata rubaiya, zitapunguza swala za rakaa nne, maana ataswali mbili mbili, lakini huku mwanzo hatukuona mbili mbili, tumeona tu kwamba atakusanya. Sasa swali langu liko hivi kwamba na huku pia atapunguza au kupunguza ni kwa huyu tu mgonjwa ambaye ni msafiri?
kupunguza ni kwa msafiri, sawa. Kupunguza swala ni hukumu amepewa msafiri, ama dharura ya mvua na maradhi hakuna kupunguza swala. Sasa unaweza kukusanya kwa dharura ya mvua na kwa dharura ya nini ya maradhi, Lakini sasa ikuwa maradhi alafu uko safarini sasa, hiyo imeruhusiwa sasa kupunguza na kufanya jamu.
Shekhe, swali langu lina vipengele vinne, niulize vyote vidogo vidogo, lakini vifupi.
Sisikii
Swali langu lina vipengele vinne.
maswali manne hayo.
Swali la kwanza, katika kuoa vijana inawezekana baadhi ya vijana wakawa wanaangalia mambo mengi ikiwepo maumbile, kwa maana umbile la mwanamke, labda wenyewe wanasema kuna namba 1, namba 9, namba 8. Sasa kwa mfano kama mtu katika kwenda kumuona akapendelea amuone yule binti akiwa amevaa gauni, je, kuna ubaya? Badala ya kuwa katika jilbabi, yaani katika jilbabi kubwa ambalo linazuia kuonekana vizuri.
Anatakiwa aone uso na viganja vya mikono.
Sawa. Jambo la pili,
Pia anaweza kumuona mwili wake, kimo chake, lakini masala ya kutoa nguo zake zaidi ya hizo haijaruhusiwa.
sawa. Kipengele cha pili ni kwa
Na kama ataka zaidi ya hapo, amtume mwanamke, kwa maana dada yake au mtu yoyote ambaye anamwamini, akamtazame, atamueleza yule umbile lake liko hivi na hivi na hivi na hivi, atakuja kumuelezea. Naam,
kipengele cha pili, mwanamke au binti ambaye amezaa watoto wawili lakini hajawahi kuolewa, huyu akiolewa atahesabika kwamba ni bikra.
naam, bikra.
Ni bikra.
Naam.
Yaani mfano kama mimi na mke alafu namuoa huyu hapo, kwa hiyo itahitajika nimpe siku 7.
Siku saba.
Sawa. Jambo la tatu,
Mbona umeshangaa sana? Na hajapata watu wa kisheria huyu katika ndoa. Kwa maana hata kikutwa na uzinifu huyu atapigwa viboko tu, hata uawa. Wallahu a'lam. Lakini hivi ndio ninavyoeleza wanachuoni.
kipengele cha tatu, kwa mfano mimi naishi hapa Tanga na nina mke wangu wa kwanza ninaishi naye hapa na nimestakimu hapa kwa maana nina makazi na watoto wanasoma. Alafu nikaamua yani nafanya kazi labda Dar es Salaam, nikaamua huko kuoa, lakini muda mwingi ninakuwepo huko Dar es Salaam. Je, jambo la kugawa zile siku za usawasawa katika zamu lina wajibu katika hali kama hiyo?
Naam, kuna wajibu wa kufanya kugawa zamu.
Ila mimi kule ndo nafanya kazi Dar es Salaam, huku sina kazi.
Sawa. Kuna wajibu wa kugawa zamu. Huyu anaweza kuja huku, akaenda kule, kuja kumchukua kenda naye, ukakaa naye akarudi. Ila mkikubaliana, masala ya makubaliano ni mengine, kwamba kwa sababu mimi niko kule nafanya kazi na wewe kuna watoto, inakuwa ni thakili mimi kuja, nitakuja basi baki muda fulani na hivi na hivi na hivi. Amekubali, nitakuja kwa mwezi mara moja au kwa wiki mara moja. Akikubali hilo akatanaza ni sawa, lakini akidai haki yake kwamba lazima zamu, lazima upange zamu, ni haki yake.
Mwisho, ulizungumzia kuwa katika talaka rejea mwanamke akiwa anakaa eda, yani inajuzu kwa mume kumjamia. Sasa kwa mfano kama wakati wa eda amekuwa mume akimjamia kiasi kwamba na baada ya ile eda akawa amemwacha. Sasa kuna utaratibu, wanawake wengine wanaolewa haraka baada, yani mara tu baada ya kuwa ile eda imeisha anaolewa.
Tumesema ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni wanaeleza hivyo, kwa sababu ni hukumu ya mke taruhusiwa kumjami, ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni, na nikaishiria na kitabu Al-Mulakhas al-Fiqhi ya Sheikh Al-Fauzani ameeleza pale vizuri, kwenda ukasoma, kwa sababu unajua kusoma wewe. Wallahu a'lam.
Ahsana ya Sheikh. Swali langu lipo katika masuala ya ushahidi. Tumeona kwamba masuala ya ushahidi, kutoa ushahidi,
Swala la kutoa ushahidi. Naam,
kwamba tumeona kwamba katika ushahidi wanaruhusiwa wanaume wanne. Sasa mfano mtu ameoa akamfumania mke wake, anafanya jimai. Sasa akahofia kuwatafuta watu wanne kwamba huenda kitendo kile watakuwa washamaliza, akaamua kuchukua video record, akarekodi lile tendo. Je, litakubalika jambo hili?
ushahidi huo haukubaliki mtu atakapokuwa Saad bin Abi Waqas nadhani kitu kama hicho, wallahu a'lam, alimuuliza swali kama hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anambia Rasulullah, mimi nikienda kwenda kutafuta ushahidi nikirudi sitakuwa washaondoka hawa. Sema wallahi nikimkuta mimi nitamgawa vipande viwili.
Watu wakashangaa, Mtume swalla salam hakusema chochote zaidi ya kusema ataajabuna fi ghirati Sa'd, nashangaa wivu wa Sa'd, Allahu aghyar minhu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, Allah ana wivu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo hata Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, sikumbuki kwenye kitabu kipi kama, lakini sana sana kwa akili haraka haraka nije katika Zadul Maadi amelizungumzia suala hili, akasema waweza kumgawa vipande viwili, sio kugawa vipande viwili vipi? Kwa upanga, yani alikuwa anasema, je, yafaa kumuua ulimkuta akifanya jimai na mke wako? Hebu lirudieni vizuri watu mnaosoma, amelitaja jambo hili. Sasa sio masala ya kwenda katafuta ushahidi ukadha, hebu iangalie ni yafaa kupambana na yule ambaye umemkuta anafanya uchafu na ahli yako. Ama masala ya video si ushahidi, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanapatikana katika mambo ya video na picha. Sawa, sheria izingatie ushahidi ule. Na
Na lingine, mtu ambaye ameoga janaba anaruhusiwa tena kuchukua udhu?
kushoga janaba, ukiondosha janaba ina maana uko tahara wewe, hadathi ndogo inaondoka moja kwa moja. Na pia katika utaratibu wa sunna, mtu unapooga janaba kwanza watawadha, alafu janaba kuoga kufuatia. Lakini pamoja na hivyo, wanachuoni wanaeleza ukishaondosha hadathi kubwa, ndogo inaondoka. Sawa. Kwa hiyo unakuwa uko tahara. Kwa mfano mtu ameingia kwenye swimming pool au ameingia baharini, ana janaba, akizama akiibuka,
Naam, barakallahu fina wa fikum. Naam, Sheikh, mwanaume au baba yani ana mke ambaye inajulikana kwamba hana ndoa naye, lakini kabla ya hapo
yani anakaa na kimada kwa ufupi,
naam, anakaa na kimada, lakini kabla ya hapo alikuwa ameshakuwa na wanawake wa ndoa na ana watoto tayari. Sasa akawa anaishi na huyu kimada baada ya kuwapa talaka wale wawili wake. Je, hawa watoto watakaozalikana kwa kimada, hawa watoto wake wa ndoa watawatambua hawa kama ni ndugu zao?
Sio ndugu zao hawa, wamezaliwa nje ya ndoa, si ndugu zao, si maharim zao.
Naam, mimi swali langu linahusiana kidogo katika masuala ya masomo.
Sisikii
Swali langu linahusiana na masomo.
masomo,
Kwa mfano hivi wengi kati yetu, kwa mfano kipindi hiki labda cha mtihani, unakuta kuna wengine wana hali mbaya. Sasa mnaamua kuweka formation, yani mnaamua kukaa kwa pamoja ili kusaidiana kwenye ule mtihani, na hali wale Wakristo wanafanya hivyo wanafaulu.
sielewa, sijaelewa.
Yaani namaanisha hivi, kwenye mitihani labda mnafanya mtihani ya mwisho ya kufunga chuo.
Uko chuo nani
Sasa kuna tabia ile, kuna watu hawajiwezi kwenye mitihani, yani uwezo wao mdogo, mnaamua kukaa pamoja kuwasaidia kama wanavyofanya hawa wanafunzi wengine. Vipi kwenye hili swala?
kukaa pamoja na kusoma pamoja sawa. Wewe unakusudia nani?
Namaanisha hivi, ndani ya chumba cha mtihani, yani exam, kufanya mtihani wa mwisho.
Yani sawa, yani kwa maana wampa majibu mwenzio, haifai, ile ni ghish. Katika Uislamu Mtume swalla sallam anasema man ghasha falaysa minni au man ghashana falaysa minni. Haifai kughushi.
Turudi kwenu hapa hapa. Kuna wale ambao tumewatangulia.
Shehe, swali langu mimi nauliza kuhusu mikataba hii ya mambo ya vyombo, labda mambo ya vyombo, pikipiki, bajaji, gari, yani inajuzu kisheria?
Mambo ya
Na kama inajuzu
mkataba wa sura ipi? Mkataba wa sura gani?
yani unaweza ukapewa pikipiki ndani ya mwaka, ukimaliza inakuwa ya kwako kwa kiasi ambacho mtakachokuwa mmekubaliana.
Sawa, haina shida. Bwana wewe pikipiki hii kaa nayo, utaniletea kiasi fulani, kikifika kiasi hicho pikipiki yako jaiz.
Moja kwa
Ni kama amekuuzia kwa taksit. Sawa, ni jaiz. Naam, ndio.
Mimi naulizia kuhusiana na hizi pesa ambazo zinapatikana ambazo umetoka kutoa maelezo,
Pesa
pesa mfano za hizi za riba ambazo zinapatikana, vipi kuhusiana matumizi yake
na kuhusu matumizi yake,
yatakuwa nafaa? Mathalan ni pesa ya riba ya shuleni, labda ni mwanafunzi kapata hiyo pesa, lakini hiyo pesa hiyo anaitumia kwa ajili ya chakula hiyo hiyo, kununua mavazi na kila kitu chake. Kwa hiyo.
ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, kataba wote wa riba hufai. Allah waepushie jambo hili, janga kubwa hilo,
Au utaratibu wa kuuliza ikhwan, tuko katika majlis, kwa hiyo utaratibu kwa hivi, yani zile adabu, yani usiamke tu mimi nauliza au swali langu. Mshukuru Sheikh kwanza, kumwambia dua, jazakallah khair, barakallahu fik Sheikh, na swali. Ha? Leo tuko hapa katika chuo, kesho tuko katika mitaani kule. Kwa hiyo kiuliza, mshukuru unayemuuliza, muombe dua baraka, kisha baadaye mwaga swali lako. Ikieleweka hii tunaendelea, haijaeleweka tunaanza na huyu. Naam.
Ahsanallahu ilaikum. Swali langu, mtu kamwacha mwanamke kwa hasira, talaka zikafika zaidi ya mbili,
zote kwa asili.
kwa hasira, mwanamke anasema ameniacha, talaka zimefika tatu, awamu tofauti. Mwanaume anasema nilikuwa na hasira. Lakini pia swali lingine, mwanamke amejivua, ni ipi eda yake?
Nakutana
Mwanamke amejivua khulu, ni ipi eda yake?
na
Eda ya mwanamke aliyefanya khulu.
ile swali la kwanza sijalisikia vizuri, kwa mwanamke mtu ameacha kwa hasira. Anasema mtu amemwacha mke kwa hasira.
Alikuwa na hasira.
Kwa sababu swala la hasira lazima pia ufahamu tafsiri yake, hasira ni nini na hasira ipi inayokusudiwa, ghadhab. Wanawachuoni kama al-Imam Ibn al-Qayyim na wengineo katika vitabu vyao wakizungumzia swala la talaka ya ghadban, ya mtu aliyoghadhibika. Ghadhab iliyokusudiwa hapa ni ile ambayo mpaka inamfanya mtu haelewi anachokisema. Mtu anaweza kughadhibika mpaka ikawa haelewi anasema nini. Ghadhabu hiyo imesamehewa, lakini ameghadhibika na anajua anasema kitu gani, akitoa talaka, talaka yake inapita, sawa. Lakini ghadhab ambayo itakuwa ni mustahkam kwa mtu mpaka hata bihaithu la yadri ma yaqul, ataambiwa huyu ni maadhur kwa sababu ametoka nje ya ile network yake imekatika, haiko tena, haelewi anasema kitu gani. Kasakran, kama vile mlevi, akifika hadi hiyo anakuwa ni maadhur katika sheria. Lakini kama hajatoka nje ya mpaka huo, anazungumza na hasira zake na anajua anachokisema, basi talaka atakapoitoa itapita. Na suala la khul'u, wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya misimamo miwili. Je, khul'u ni talaka au khul'u ni fasakh? Khul'u ni talaka au khul'u ni fasakh, yani ni talaka kama talaka nyingine au ni kuvunjwa ndoa. Sawa. Kama ni talaka, basi atakaa eda na eda yake inakuwa ni haidha moja, haidhatun wahida, atakaa hedhi moja na anayo haki na itahesabika katika idadi ya talaka kama ikiwa ni talaka. Kama ni fasfu haitahesabika katika idadi ya talaka. Kwa anaweza kufanya khulu hata mara 10, na anaweza kumrejea mke wake kurudisha kile alichopewa kwa kuridhika mke, basi ulipa mahari yako hii hapa, chukua, tuendelee na ndoa, mimi nataka kukuoa, basi tarudi. Sawa, au akamuoa kwa ndoa nyingine mpya. Lakini kauli iliyo na nguvu ni kwamba khul'u ni fasakh, ni kuvunjwa ndoa. Kwa hiyo haihesabiki katika idadi ya zile talaka.
Iko athar imepokewa kwamba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma alirejesha ndewa ya aina hiyo. Si nimeeleweka au nimechanganya changanya maneno? Naam, kama nimeeleweka ni khair.
Barakallahu fi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu nilikuwa nauliza hivi, ikiwa mume na mke wamegombana, alafu mwanamke anataka talaka na mume akamwambia basi subiria utoharike kisha nitakupa talaka yako.
Teremsha kidogo.
Je, vile alivyosema ni kiapo? Na kama ni kiapo, je, ikatokea katika kule kusubiri kwake kutoharika, mwanaume akawa anamletea vitu vizuri, akawa anamwambia maneno mazuri, kisha yani mwanamke akakubali kurejea. Je, kule kurejea kwake atatakiwa kutoa fidia kutokana na ile kauli aliyosema mwanzo au la? Kitu kingine, ikiwa mwanamke na mwanaume wamegombana, alafu mwanamke akawa ametaka talaka kwa lazima, kisha yule mwanaume akamwambia subiri, mwanamke akashindwa kuvumilia akakimbia nyumbani. Je, kule kukimbia kwake nyumbani, kukaa kwake kule nyumbani hadi akatoharika, je, akirudi kuchukua talaka yake atakuwa ametimiza ile ida yake ya kutoharika au la? Na pia je, kumuoa Mkristo inaruhusiwa? Na kama inaruhusiwa, je, kuruhusiwa kwake yule mwanamke atatakiwa kusilimu au ataolewa tu vile vile pasina kusilimu?
Mimi sijasikia hata swali moja, itabidi sasa nimesikia. Waliosikia sasa yule atatufafanulia.
Fanya.
Tuambie bwana.
Naam.
Amesemaje? Mbona huyu anasikika nyinyi hamsikiki?
Anasema mwanamke amedai talaka kwa mume wake, akamwambia basi ukitoharika nitakuacha.
Ukitaharika nitakuacha.
Baada ya kutoharika hakumwacha. Je, inahesabika hii kauli kwamba ukitoharika nitakuacha, baadaye hakumwacha, ni kiapo?
Kama hakuapa, kama ameapa itakuwa ni kiapo. Lakini kama hakuapa si kiapo, si mpaka ape. Itakuwa si kiapo. Kwamba ukitaharika ni sharti tu hiyo. Ametundika kwamba ukitaharika nitakuacha, alafu hakumwacha. Si kiapo.
Barakallahu fikum. Ya pili anasema kwamba je, mwanamke kadai talaka kwa lazima, hakupewa, akakimbia nyumbani, akatoka bila idhini ya mume wake. Mwanamke amekimbia.
Anakuwa ni nashiza, mwanamke aliyetoka nje ya taa ya mume anapata madhambi. Amekimbia kwenye nyumba yake bila idhini ya mumewe, atakuwa yuko kwenye madhambi. Hilo ni swali la pili. Nauliza maswali karibu matatu.
La tatu anasema yafaa kumwoa Mkristo, na ikiwa yafaa ni mpaka aslimu, na kama si mpaka aslimu unamwoa vipi?
Hili ni swala lina maelezo marefu sana, lakini kwa ufupi Allah Subhanahu wa Ta'ala amejuzisha kuoa ahlul kitabi. Naona kule yule mpaka atakufuata sasa.
Antarudi inshallah.
Umefahamu? Ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia kuwaoa ahlul kitabi, watu waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manasara. Sawa? Tumehalalishiwa sisi Waislamu kuwaoa wao. Suala lililopo ambalo linaleta utata, je, hawa tulionao leo, wale Mayahudi walioko kule Uyahudi kule, wale Mazayuni wale ni Mayahudi? Na hawa Manasara waliopo katika miji yetu, hawa Wakristo ndio hawa Manasara? Sawa? Ndio mzozo uko hapo. Sasa maelezo yake ni marefu, lakini sasa yote hayo kilichotajwa pale, wal muhsanatu minal mu'minat uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba min qablikum wa ta'amukum hillu lahum wa ta'amukum hillu lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala muttakhidhi akhdan ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Kwa hiyo wale wanawake wenye kujichunga katika ahli kitabi ambao hawafanyi ufasiki, si wanawake waovu katika ahli kitabi. Hilo ni sharti kwamba awe ni katika awe ni muhsana, asiwe fasika, fajira, zania, asiwe hivyo. Lakini pia baadhi ya masahaba wakilizungumzia hili Kwamba wanawake wa Kiislamu wako wengi, kwa nini msioe wanawake wa Kiislamu? Sawa, hii ruhusa imekuja, pengine mtu yuko katika dar kufr, anaishi huko na amedharurika katika hali kama hiyo, hana namna, hana mwanamke wa Kiislamu wa kumuoa, hakuna maslaha yoyote yaliyo na nguvu ya kumuoa mwanamke huyo, asioe. Lakini hana namna, basi atamuoa ahlul kitabi kwa sababu mlango umeruhusiwa, lakini awe ni muhsana, lakini pia aangalie maslahi ya watoto wake na familia yake. Maanake isije ikawa sasa ni masala ya kugawana watoto, huyu aitwa Muhammad, anifuata wangu aitwa John, sawa, kwa tutagawana. Hakuna jambo hilo. Sasa watu wengi katika wakati wa sasa kuharamishiwa jambo hili ni bora zaidi kuliko kuhalalishiwa kwao, lakini Kiislamu hasa yafaa kuoa ahlul kitab, sawa. Sasa ikhtilafu imekuja, je, ndio hawa au sio? Hoja zote zile zinazotajwa, na miongoni mwa mashekhe ambao wametaja kwa kutoa hoja ni Sheikh Abdullah Salih Faris katika tafsiri yake akatoa maelezo haya, akasema hawa sio manaswara, hawa ni wamisheni hawa. Akataja hoja pale, zile hoja zote zimejibiwa na wanawachuoni, zote zimejibiwa kwamba hawa kwanza kitabu wanachokifuata kimebatilishwa, kimefutwa, kimebadilishwa. Waambiwa hata wale pia kitabu kilibadilishwa. Hawa sio wale kile kizazi chenyewe, hawa walifuata Ukristo tu. Waambiwa kuna Wakristo wa Kiarabu walikuwepo. Kuna watu katika Waarabu walitanasar wakawa ni manasara, sawa. Hawa sijui wanakula nguruwe, hata wale walikuwa kila nguruwe, sawa. Kuna mambo mengi yanatajwa hili, lakini yote imejibiwa na Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Alikuwa mke wake katika wake zake ni Mkristo, Naila alikuwa ni Mkristo, kwa maana ni Mnasara. Sasa kama utaoa kwa maslaha ya kwamba pengine huyu atakuja kwenye Uislamu na hakuna wanawake wa Kiislamu wa kuoa katika nafasi sehemu hiyo, waona kwamba huyu nikimwoa atakuja katika Uislamu moja, lakini pia mazingira nilionayo hakuna wanawake wa Kiislamu, alafu ni muhsana, ni mtu mwenye kujichunga na mambo machafu, sawa. Kwa hiyo kuna maelezo marefu katika hili, tushalizungumza jambo hili siku za nyuma, lakini tukipata wasaa tutalizungumza kwa uzuri kabisa. Lakini mimi siwashauri vijana wa Kiislamu kukurupuka na kuoa Wakristo. Wewe wataka kizazi chako kiwe cha Kikristo. Ukifa leo mama yao Mkristo, watoto wote watakwenda kanisani hapo. Sasa kuna kheri hapo? Naam. Alafu wale kitu kingine walikuwa wamezungukwa na daula, wale wasiokuwa Waislamu wamedhibitiwa na serikali ya Kiislamu. Kwa hiyo hawawezi kuwaritadisha wale watoto. Wewe unaishi katika nchi ambayo kuna uhuru wa kuabudu. Wewe mwenyewe Muislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, pengine watoto karitadi. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usijiingize katika mtihani huo kwenye kizazi chako. Naam.
Allah akubariki Sheikh.
Jazakumullah.
Swali langu lilikuwa nazungumzia katika mlango wa mahrumat fi nikah. Tulisoma
Muharramat fi nikah.
kwamba kuna wale ambao wa milele pamoja na wale ambao kwa muda. Sasa swali langu lilikuwa nauliza kwamba hawa kwa muda, kwa mfano mimi nimemuoa mwanamke, sasa yule dada yake hukumu yake itakuwa kama mama ambaye mimi kwangu pia ni maharim, kwamba anaruhusiwa kwa muda ule kumuona mapambo yake au
Ufanyaje? Wewe mwanamke, alafu dadake
yani mimi nimemuoa mwanamke, yule dada yake kwa vile ni maharimu wangu kwa muda ule nitaruhusiwa.
Maharimu yako kivipi?
Sio tulisoma kwamba mahrumati.
Ni haramu kumuoa, lakini si maharimu yako.
Sawa, shukran.
Yaani wewe umeoa mwanamke, alafu yule mke wako ana dada yake, sio? Yule pale kwa wakati ule huwezi kumfanya mke wako wa pili, lakini si maharimu yako kwamba unaweza kukaa naye faragha ukasafiri naye, si maharimu yako. Naam, Sheikh Maita, kwenye talaka
Hapo sasa tuna rekodi. Nitakushikia wewe sema tu.
mshikie hivyo.
Kwenye ile talaka shehe ulizungumza wale wanawake ambao umri wao ni wa kupata hedhi. Kwa hiyo ile hedhi isabike mpaka ipatikane hedhi tatu. Kuna wanawake wengine
Ataka eda hedhi tatu.
Mwanamke ambaye anapata hedhi atakaa eda yake kwa hedhi tatu.
Kuna wanawake wengine kwa maumbile yao bado wanapata hedhi, lakini akizaa anakaa mwaka mmoja na miezi 6 hapati hedhi. Kazaa mwezi wa tatu kaachika, inakuwaje?
Atasubiri kama tulivyosoma, atasubiri mpaka atakapopata hedhi, alafu ndo ataanza eda. Atasubiri mpaka atakapopata hedhi maadamu bado hajafikia ukomo. Yaani anauliza kwamba mwanamke huwa anapata hedhi kama kawaida, lakini kuna wanawake akishazaa hedhi yake inakatika mpaka baada ya mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na miezi 6, miezi 18 mizima hapati hedhi. Sasa baada ya muda tu wa kujifungua akaachika, utaambiwa kwamba atasubiri mpaka atakapopata hedhi, kisha ndio ataanza eda kwa wakati huo. Wallahu a'lam.
Sheikh, nina maswali kama sita.
Maswali kama 6 hivi na dakika zibaki 5 tu.
Swali la kwanza kuhusiana na msafiri. Tumeona kwamba muda wa kuwa mtu yupo safarini, yeye atakusanya swala na kupunguza.
Naam.
Sasa mathalan mimi ni mkazi wa Tanga, nimekwenda Morogoro kwa ajili ya masomo, pengine nitakaa huku mwaka mzima au ndani ya miaka mitatu. Je, muda huu wote mimi nitaruhusiwa kukusanya na kupunguza swala?
Ukienda mahali popote pale ukanuia kufanya ukazi kwamba mimi nafanya makazi hapa, hata kama sio kwenu ulikozaliwa, basi wewe ni mkazi wa pale. Sawa? Kwa hiyo mimi nakwenda Morogoro, mimi nitafanya ukazi Morogoro kwa muda wa miaka 3. Wewe ni mtu wa Morogoro kwa wakati ule. Utakiwa uhudhurie swala za jamaa na swala za Ijumaa msikitini. Naam.
Swali la pili ni kuhusiana na sijidatu sahwi. Mathalan tumesoma hapa kwenye risala hii, lakini mengi tuliyosoma ni mtu amesahau katika vitendo. Sasa ikitokea mathalan kwenye maneno, mathalan mtu mwenye kurukuu akasahau, badala ya kusoma adhkari za kurukuu akasoma suratul Fatiha au akasoma tashahud kwa kusahau. Je, huyu naye sijidatu sahwi kwake inakuwa vipi?
Mpe jirani yako atakujibu. Mpe jirani yako atakujibu. Je, mtu akisahau maneno atasujudu sijda sahwi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sawa sawa kwamba kuna hali mbili, amekumbuka ile dhikri ya pale au hajakumbuka. Ikiwa amerukuu alafu akasema akasoma sura al-Fatiha, lakini akakumbuka akiwa pale pale, alafu akaileta ile subhana rabbia al-azim, anakuwa hana sija ya kusahau.
Na kama hakukumbuka pale pale,
Na kama akukumbuka kwa hatua ile tatu, wakati ananyanyuka akakumbuka kabla hajasimama sawa sawa, atarudi, alafu sijida yake ya kusahau inakuwa baada ya salamu. Lakini kama
kwa sijda tusahau itakuwepo sijda tusahau.
naam, lakini kama atakumbuka ashafika kwenye nguzo inayofuata, mfano ya itidali, hatorudi, na kwa kuwa ni wajibu sijida ya kusahau itakuwa kabla ya salamu kama walivyotoa maelezo kwenye masala ya tashahudi. Kwa hiyo wajibu zote ziko katika hali kama hiyo.
Umeelewa?
Allah.
Ndio swali la tatu.
Swali la tatu, katika
Changamka basi kidogo, wakati time ushaisha. Bado dakika 2 tu.
kuna vitu wamevitaja wanachuoni, mathalan Ibn Uthaymeen katika risala fi dima, kuna vitu vinaitwa tawari ala alhaid, at-tawari ala alhaid.
Nini?
Miongoni mwa hivyo ni inqita'u dam, yani damu alhaid. Sasa akataja hali pale kwenye jambo hili, mfano mwanamke anapata na damu leo, baada ya labda siku mbili damu imekatika, baada ya siku damu imerudi. Sasa je, huyu mwanamke wa namna hii mathalan amepewa talaka, je, huyu eda yake itamalizika ndani ya mwezi mmoja?
Kwa sababu kile pale atakapoona damu itakuwa ni hedhi, na damu ikikatika si hedhi, hivyo hivyo. Sasa je, swali ndio hedhi ile ile au hii ni nyingine? Sawa, ameelezaje?
Ametaja kauli pale Katika wanawachuoni wakasema anna dama haidhun wan naqaa tuhur.
Nataka kuuliza. Aha. Ndio hivyo. Ndivyo tutajibu jawabu lake.
Swali lingine, kuna hawa mawakala wa mitandao, mfano Tigo Pesa, M-Pesa, kadhalika kuna wengine wa mawakala wa benki, na hizi benki katika miamala ambayo wanayofanya ni miamala ya riba. Sasa swali, je, inafaa mtu kuwa wakala wa hizi mitandao ya simu kadhalika na hizi benki?
Wallahu a'lam, jambo la kutazama. Wallahu a'lam. Swali jingine, swali la nne ile. La tano.
Swali la tano, mathalan mtu ametumwa, tuchukulie mfano mtu ni dai ametumwa sehemu kwa ajili ya dawa, akapewa pesa ya matumizi.
Dai.
Mathalan amepewa labda wewe utakula kwa siku labda shilingi 10,000 au nauli yako itakuwa ni kiasi fulani, lakini kile kiasi alichopewa kwa matumizi yake ya kawaida ni kiasi kikubwa kuliko anachotakiwa kutumia. Sasa je, hiki kiasi kikibaki anatakiwa arudishe, au labda mwenyewe akaona kwamba mimi nimeambiwa nile labda 5,000 kwa siku, lakini nina haja zangu binafsi, nitakula 3,000 kwa siku, hizi nyingine nitatumia kwenye matumizi yangu. Je, hii jambo hili linafaa?
Hapa yanategemea katika kile anachopewa mtu. Kama umepewa pesa wewe, ima ya safari, safari ya da'wa au safari ya kikazi na mingineyo, kwamba kiasi hiki cha pesa utatumia kiasi kitakachokutosheleza na utuletee risiti vile ulivyotumia, kama kitakachobakia kitabidi kikirudi. Sawa? Basi atatumia vile anavyotakiwa, kwamba kwa siku wewe utakiwa utumie shilingi 30,000 kwa ajili ya usafiri, kwa ajili ya malazi na kwa ajili ya chakula, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo akapewa pesa, pengine ikaingizwa katika account, basi kinachozidi si chake. Lakini bwana, hizi pesa zako bwana safari, utajua namna ya kutumia wewe mwenyewe. Badala ya kwenda kulala hoteli, ukalala msikitini. Sawa? Au pengine na rafiki yako huko, ukawa wewe huendi kule hotelini au kwenye cafeteria au wapi, ukawa unakula kwa rafiki au kwa ndugu. Ile pesa uliyopewa ni yako wewe ya matumizi, wewe unaweza kutasarrafu vile unavyotaka. Unatakiwa kale, lakini kama hayo utakayoyafanya hayatadhuru ule ubora wa ile kazi uliyopewa. Maana unaweza ukabana matumizi, lakini kule kubana matumizi kwako ili pesa ibaki na kazi nayo inaharibika. Sawa? Hili halitotakiwa, utakiwa ufanye jambo la watu kama linavyotakiwa kwa mujibu wa pesa ulizopewa. Kwa hiyo mtu anaweza akapewa, bwana utaangalia kwenye safari milioni 1 hiyo, ina maana kwamba wewe utatasarrafu vile unavyo, hiyo ni yako umepewa. Inachotakiwa wewe usafiri ukafanya jambo fulani, likishafanikiwa urudi, pesa hiyo ni yako. Lakini kama ukipewa na masharti kwamba hii ni pesa kwa ajili ya kazi fulani, kwa siku utatumia kiasi fulani. Sasa umekaa siku mbili, umepata pesa, basi kile kilichozidi ni cha watu, urudishe. Lakini kuna baadhi ya sehemu pesa hazirudishiki. Sawa? Yaani hakuna kumrudishia. Hawezi kutokea. Kama mwezi kuifikiria hiyo ni naiacha hiyo. Sawa, haina haja kuizungumzia. Si ndio hivyo? Sasa inatokea hivyo. Kivipi? Mfano yani. Inatokeaje? Mfanya kazi na kampuni, kampuni imekupa pesa. Mhasibu kashatoa, na maana ukirudisha mhasibu atakula yeye, itakuwa yake. Utarudisha kwa nani sasa? Utafanyaje? Kama wewe fanyaje?
Maana kuna wakati tulizungumza masala tukasema wewe hukumu yako sio atakula nani, hukumu yako ni kurejesha pale mahala ambapo.
Bila shaka utarudisha kwenye kampuni. Naam.
Swali la mwisho, tuliposoma kwenye masala ya kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto katika swala, ulitaja kitabu.
Kwamba kuna kitabu cha Sheikh Muqbil ameelezea vizuri masala.
Riyadhul Janna, Riyadhul Janna.
Riyadhul Janna. Barakallahu fik.
Fikum barakallah. Wale kule mwisho mwisho hebu wape nafasi na
Jazakallahu khair Sheikh.
waweza upendeleo kule. Haya. Lakini muda wetu umeisha, dakika 30 na nusu tumesema mwisho.
Katika swali naam. Naam. Katika swali
Kwa hiyo wakati wote naweza kuzima mitambo hapa.
naam.
Kwa sababu muda wangu umeisha nao.
Katika swali la mkataba lililoulizwa, nilikuwa naomba kutoa maelezo kuhusu mikataba inayofanyika kwenye hizi pikipiki.
Na yeye kauliza mkataba wa aina moja tu na ndio mjibu huo huo tu.
Naam,
Mikataba iko mingi najua, ya pikipiki, ya magari, alafu iko kwenye sura tofauti.
la.
Na hii kauliza wa aina hii.
Sasa ulio mashuhuri ambao tunaushuhudia watu wenye pikipiki ni kwamba haupo sura kwenye ya kuuziwa wala kukodishwa, ndio lililo mashuhuri, na wanadhulumika wengi wanaopewa, ndio ukweli ulivyo, kwa sababu inakuwa ni alijara almuntahiya bitamliki, haiko katika sheria katika kuiegemeza, kiasi ambacho akisema kwamba mtu amemuuzia yule mwenye pikipiki aliyeuziwa, akiuza kesho akamletea pesa, yule hakubali, kwa sababu akitaka pesa yake kwa mwaka, pamoja anasema amemuuzia. Kwa hiyo hakuna umiliki, na kama kukodisha katika sheria hakuna kukodisha, kuna kuishia mtu kumiliki pia. Kwa hiyo ina utata kwa hii ambayo iliyo mashuhuri. Sasa ilikuwa nataka kujua tu Sheikh, kama si hii aliyouliza, lakini ambayo imetangaa huko nje ina sura ya dhulma kwa sura kama hii hapa.
Basi wache waulize.
Naam.
Ndio wache waulize.
La, mimi nilizungumza mtu aliyeuliza, na mimi nilikuwa natoa maelezo hii ambayo tunaijua, ambayo tunaifahamu iko katika saha.
Wamfafanulia ni. Katika mambo mikataba kuna mambo mengi na kuna mikataba ya kimakosa.
Natoa nafasi za upendeleo. So muda umeisha. Sasa pia inabidi mikono ipungue kidogo. Yaani kila mmoja ajiadjust mikono ipungue ili nyote mpate.
Sasa akipungua atapata vipi yote?
Ndio napata watatu. Haya, naanza na
Jazakallahu khaira, barakallahu fik. Mimi nina swali upande wa swala la biashara.
Tafadhali.
Na nimefanya biashara ya mtu, tumeingia mkataba labda milioni 50 50 ikawa milioni 100, lakini mwenzangu baada ya kunipa ile milioni 50 katikati ikawa zile hela zimepotea katika njia ambayo yeye anaijua. Sasa baada ya zile hela kupotea, yeye akaenda kunishtaki mahakamani ili nimpe mimi zile pesa. Lakini kipindi kabla ya kwenda mahakamani akanifuata akanieleza yale mazingira zile hela kupotea, kwamba labda mimi nimekutumia watu, nimekutumia majambazi, wamekuja kukuvamia, wamechukua wale majambazi wametoka kwangu mimi na lazima nitakupotea.
Sasa kwa nini usiende kumshtaki wewe sasa?
Sasa kaanza kunishtaki yeye kabla mimi zile hela kuna nini.
Wewe kamshtaki sasa. Kwa sababu wewe ushajua kwamba huyu kachua majambazi na kukwambia mwenyewe.
Sasa nilipoenda kushtaki serikalini, kumbe serikali yenyewe ndio ikawa inahusika, kwa maana yeye ndio aliitumia serikali kuna nini.
Haya.
haya bwana.
Barakallahu fik.
Itabidi sasa tufanye now investigation
Sheikh, mimi ni swali ambalo nimeulizwa nikuulize, ambalo na mimi pia nataka tupate faida ndani yake.
Tafadhali.
Swali langu linasema hivi kwamba nimekula kiapo mimi, kwa mfano nimekula kiapo kwa mke wangu mathalan kwamba mimi sitozaa na wewe tena, kutokana labda na matendo yake alikuwa akiyafanya, labda ya kujeuri na kitu gani, sawa,
Kwa sababu gani? Sitozaa na wewe tena kwa sababu
sitozaa kutokana na jeuri labda hapo katikati mlikwazana, Sitozaa na wewe tena.
jeuri ya mke.
Lakini sasa ikafikia kipindi akaja akanirudi, sawa, akanirudi, alafu tukapata tena mtoto. Je, hapo inatakiwa vipi au
Watakiwa ufanye utoe kafara ya yamini. Utoe kafara ya yamini. Kulisha maskini 10 au kuwavisha au kumwacha huru mtumwa, na kama hukupata basi ufunge siku 3. Ndio kafara ya kiapo chako.
mfululizo? Barakallah.
Nasema kufunga ni siku tatu mfululizo, aweza kuchupisha.
Hata kufunga leo afu nyingine kufunga wiki ijayo, nyingine kumalizia wiki nyingine, sio lazima mfululizo, haikutajwa mfululizo. Allah.
Ashabul wara. Naam.
Hawa watu hapa hapa bwana. Aha. Sema.
Naam, asalamu alaykum. Mimi nilikuwa nauliza kama mtu amefungwa kule gerezani kule alafu hauwezi kujua
Ndio.
hapa.
Kama mtu amefungwa gerezani alafu vidirisha vile vidogo hujui muda, saizi saa ngapi usiku au mchana au fahamu. Je, katika kuswali utaswali vipi? Hilo swali la kwanza. Alafu la pili,
Asemaje huyo? Aelezaje huyo?
Jazakallahu khair. Asema kwamba mtu amefungwa yuko mahbusu, lakini kwenye vile dirisha kwenye kile chumba cha mahbusu pale kuna giza na haoni nje. Sasa hajui kama sasa ni mchana au ni usiku, saa ngapi, atakuwa anaswali vipi mle ndani?
Ataswali kukadiria. Kwani kula atakuwa anakula vipi kwamba sasa chakula cha asubuhi, mchana, usiku? Atakadiria. Maadamu hajui atauliza, kama hakuna wa kumuuliza atakadiria. Insha Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha.
na swali lingine, katika somo la jana ulisema mtoto akiwa chini ya miaka 7 utamhudumia baba kama umeachana na mke wako. Je, akivuka miaka 7 alafu akamchagua mama yake kukaa naye, utaendelea kumhudumia au kwa vile kishavuka miaka 7 wewe hukumu ya kumhudumia ishaondoka?
Tufafanulie tusijasikia.
Katika darasa anasema jana kwamba tukisema mtoto akiwa chini ya umri wa miaka 7 baba atakuwa ndo anahudumia.
Baba?
Baba atakuwa ndo anamhudumia yule mtoto na mamake.
Sijasema hivyo.
Ndo aliposema.
Alivyosema lakini sijasema hivyo.
Sasa akifika miaka 7 akikhiarishwa, alafu akaenda kwa mama yule mtoto, je, huyu baba ana majukumu bado, ana ulazima ya kumhudumia wakati ya kuchaguliwa yeye na mtoto wake?
Sisi jana tulisema hivi, mtoto akiwa yuko chini ya umri wa miaka 7 malezi yako kwa mama, yeye ndiye atakikuwa yuko naye yani. Na wewe utapeleka huduma, utamlea, kwa maana utatoa chakula chake, makazi yake utagharamia wewe, na gharama zake zote za maisha wewe ndio utakayezigharamia, utagharamika na hizo. Mtoto anapokuwa chini ya miaka 7 atalelewa na mama yake, na gharama za malezi ziko juu yako. Baada ya umri wa miaka 7, kama ni mtoto wa kiume atapewa khiari, kama atakuchagua wewe utakaa naye, akimchagua mama yake utaendelea kumhudumia. Ile ni haki yake yeye. Sasa utamhudumia, utaendelea kama kawaida, sio kwamba umemchagua mama yako haya tutaona, silete sumu huko, la, peleka. Sawa.
Swali la mwisho, ukienda kuposa sehemu ukahofia ukisema una mke mwingine masi na unaenda kuoa masi, ukahofia kusema una mke mwingine utakataliwa. Ukisema yule mke nimeshamwacha tayari sina mke sasa hivi, je, itakuwa talaka au sio talaka?
Vipi?
Jazakumullah khair. Anasema kwamba anaenda kuposa mke mwingine, lakini sasa yeye ana mke tayari. Akiulizwa kule una mke, akisema ndio atanyimwa. Je, akisema yule mke wa mwanzo nishamwacha yule au sina mke, hii itakuwa ni talaka?
Talaka hiyo, talaka hiyo. So sina mke nimemwacha mimi, na wewe unaye? Wewe si talaka hiyo. Mbona ushangaa? Ushafanya hivyo? Talaka inawezekana kwa mlango wa habari pia. Mke nilionaye nimemwacha. Wao wasimulia watu, mimi mke wangu bwana nimemwacha. Yule atafikishwa taarifa tu. Naam. Ushafanya hivyo mbona umehamaki sana?
Naam, ahsanallahu ilaika Sheikh.
Yeah.
Swali langu mimi ni kuhusiana na mtu msafiri ambaye anasafiri kutoka mji fulani kwenda mji fulani, taban kutoka Dar es Salaam kuja Tanga. Sasa safari yake inahesabika imeishia akiingia tu kwenye mji wa Tanga, hata kama ni mtu ambaye taban anaishi labda Horohoro au Duga au Mwakidila, anahesabika safari yake imeishia akiingia Tanga mjini au mpaka afike kule anapoishi.
Rudia tena.
Yaani msafiri ambaye ametoka kutoka kwenye mji fulani, halafu anakuja Tanga kwa mfano.
Safari yake inahesabika imeisha pale akifika Tanga mjini au mpaka afike kule ambako
Unapokwenda safari, ukitoka kwenye safari, ukitoka mji wako unapokwenda safari, utahesabika uko safarini. Kama hiyo ni safari, utahesabika uko safarini mpaka utakaporudi katika mji wako. Kwa hiyo miji ina maeneo yake, kwamba sasa huu ni mji fulani huu. Ukiingia pale katika mji wako, safari imeishia hapo. Au sije kuelewa ulipouliza
yani tuchukulie yani umbali wa kutoka mwanzo wa mji mpaka unapoenda penyewe panaweza pakawa ni mji pia, yani umbali masafa ya kupunguza.
mwanzo na anasemaje?
Yeye anakaa Duga anasema mathalan.
Aha.
Kwa hiyo ameenda Dar es Salaam, ameshafika Tanga mjini hapo,
Hajafika kwao, hajafika Duga huyo. Kifika Duga ni kama nilivyokujibu.
Aha. Naam, swali la pili ni kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ninaumwa na mke wangu anaumwa maradhi ambayo haturuhusu sisi kufunga. Je, tunaruhusiwa kushiriki ibada ya ndoa mchana?
Ana
anasema kwa mume na mke wote kwamba ni Ramadhani na hawawezi kufunga kwa maradhi yao, kwa maana ile kula hawawezi kukaa bila ya kula. Je, wanaweza kufanya tendo jingine la ndoa ule mchana wa Ramadhani?
sawa, hawajafunga. Si hawajafunga wao.
Hawajafunga.
Basi naruhusiwa.
Endelea bado. Ikhwa, sasa ni saa 4 kasorobo. Ni mengi, kwa hiyo natoa nafasi tatu tu za mwisho inshallah. Mmoja huyu hapa nyuma na mmoja yule pale aliyekuwa mkono wake karibu utafika kwenye, na mmoja ni yule kule upande ule kule.
Malizia.
Khalas, jazakumullah khair. Haya,
Shekhe, Allah akuhifadhi.
Amin wa iyyakum.
Na maswali mawili. Swali langu la kwanza linahusiana kwenye kutia udhu chooni,
Kutia udhu?
kutia udhu chooni wakati wa janaba.
Yafaa.
Tuelezea maswali ya janaba, ukasema bismillah moyoni. Sasa swali langu lipo hapo, je, yafaa kuleta dhikri au kusoma Qur'ani moyoni au moyoni mtu anasomaje? Maana kuna watu wengine mtu anaweza kakaa kimya hivi labda anaweka adhkari, anaweka adhkari moyoni. Je, yafaa kuleta adhkari moyoni? Adhkari moyoni unaleta? Swali langu la kwanza. Swali langu la pili naulizia, je, uzazi wa mpango Uislamu umeruhusu au hujaruhusu? Na ina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kuna masuala ya kuwithdraw wakati wa jimaa, yaani unamwaga nje ya uke. Sasa je, mtu akifanya hivi kwa lengo la, yani kwa lengo la uzazi wa mpango, je, afaa?
Haya, mpe bwana. Swali lake lilikuwa la katakata hivi na sitaka lirekodiwe vizuri hapo. Hebu uliza. Rudia bwana.
arejee tena mimi.
Wewe hapo rejea. Sauti yako iko wazi. Naam.
Tayib, kwanza la mwisho anasema kwamba uzazi wa mpango unaruhusiwa katika Uislamu. Je, kufanya asli ile ni sawa?
Tayib. Kwa kuna suala ambalo linaitwa wanaita uzazi wa mpango au wengine wanasema tahdidun nasli. Tahdidun nasli ni watu kujiwekea utaratibu wa kuzaa baada ya miaka kadhaa, kwamba bwana tazaa baada ya miaka 4 au miaka 5, watoto pishana umri huo. Jambo hili kisheria ni jambo lisilofaa, ila itakapokuwa kuna dharura au kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa mfano, mwanamke hawezi kuhimili kuzaa kila baada ya miaka 2 mathalan, hawezi kutokana na afya yake, na madaktari waaminifu, madaktari bingwa waaminifu wamethibitisha hilo kwamba mwanamke huyu hana uwezo wa kubeba ujauzito kila baada ya miaka 2 au miaka 3. Kwa ni lazima apate wasaa au muda wa kutosha kushika mimba nyingine.
Kwa hali hiyo na mahitajio hayo na dharura hiyo na hali hiyo, kwa maslahi ya afya yake, jambo hilo litafaa. Kinyume cha hivyo, mathalan ikawa wanaogopea tu kwamba watoto, pengine mwanamke ni mwepesi kushika mimba, watoto watakuwa wengi, hali za maisha ni ngumu, tuna chumba kimoja, itakuwaje? Kwa hiyo tupange uzazi. Akawa anadunga sindano au anapandikizwa vijiti, si vitu gani, ili asishike mimba. Jambo hilo halifai katika sheria, halifai. Na yote hayo hawezi kufanya mwanamke ila kwa idhini ya mume, hata kama ile halili, lazima apewe idhini mwanamume, atoe akubali jambo hilo kwamba sawa, tupange uzazi. Mtume swalla sallam ametuhimiza kukithirisha kuoa, tazawwaju alwaluda alwadud, waoweni wanawake wenye kuzaa sana, wenye mapenzi. Wenye kuzaa sana utawajuaje? Kwa kutazama familia yake. Aghlab kwenye watu familia yake wanawake hao huwa wanazaa sana, basi waoe wanawake hao, sawa. Kwa hiyo watu wengine wao huiga watu wa nchi za magharibi kwamba mtoto mmoja tu, mtoto wawili, tunajua tena school fees siku hizi, kuna maisha yamekuwa magumu. Ujinga wa aina hiyo. Alafu wanataka kuwalaumu na wanaocheka watu, ule azaa tu. Wewe una wazimu wewe. Wewe kama hutaki si basi bwana, acha watu wazae bwana. Acha watu wazae, wewe kaa na upumbavu wako hivyo hivyo. Sawa. Kwa kuna watu wameshatiwa fikra ovu chafu kabisa. Eti wao wanachokifanya kitendo kibaya wawacheka wale ambao wanafanya jambo zuri. Sawa. Haya.
Afa Sheikh, na ile kusema alipouliza kwamba je, yafaa.
Na azli, naam, kuna azli ni mtu anamuingilia mke wake kisha anaweka manii nje ya mfuko wa uzazi, kwa maana anamaliza haja yake nje. Jambo hilo lafaa na sheria imelitaja kwa hadithi ya Jabir radhiallahu ta'ala anhu, kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, tulikuwa tunafanya azli na Qur'ani inashuka. Lau kama tungekataza basi ingetukataza Qur'an. Ametaja Qur'ani inashuka kwa sababu Allah anajua kwamba hao wanafanya azli, kwa hiyo ingekuja aya kuwakataza wasifanye hivi. Kwa hiyo ni jambo linalofaa. Ameuliza swali la udhu, sio
Alafu la pili kwamba bismillah chooni kwenye udhu anakoga josho. Sema tasema moyoni, je, yafaa kufanya adhkari moyoni?
atasema moyoni tu. Hakuna adhkari chooni, hakuna adhkari kwamba uko chooni.
Nasema ile unasema moyoni. Ile bismillah unasema moyoni. Je, sasa wacha chooni, nje ya choo yafaa kufanya
Nje ya choo adhkari zinakuwa ni kwa ulimi. Kazi ya ulimi ni dhikrullah. Kwa hiyo unamkumbuka Allah kwa moyo wako na kwa ulimi. Kwa hiyo mathalan ukitamka la ilaha illa Allah kwa moyo, haizingatii kwamba ni shahada mpaka utamke, kwa sababu ndiyo kazi ya ulimi. Na hata subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, kalimatani hadithi fupi hivi kwa mwisho katika Sahih Bukhari, kalimatani khafifatani ala lisan, sio ala alqalb, ala lisan, katika ulimi.
hafifatana kallis.
Maneno mawili mepesi sana kwenye ulimi kuyatamka, sawa. Kwa hiyo kazi ya ulimi ni dhikrullah azza wa jalla. Wallahu a'lam.
Sheikh, Allah akubarik na kuhifadhi. Huku mavyuoni inakuwa kuna uongozi wa Waislamu msikitini na dawa kama mfano Saudi na vinginevyo. Sasa mathalan ule uongozi ni uongozi ambao viongozi wake ni mahisbi au ni masufi mathalan, lakini kuna ndugu yetu mmoja mle ni salafi mathalan na tunamdhania khairi. Sasa ikatokezea nafasi katika uongozi wa ile sehemu ya wanafunzi, akamdhania kheri ndugu yake mwingine salafi, akamuomba aje ile nafasi aje ikalie yeye. Sasa je, katika hali kama hii na tukizingatia mawqif ya da'wa salafia kwa ahlul bid'ah,
Na tayib, ule uongozi umewekwa na chuo kama serikali au watu wameanzisha wenyewe?
uongozi wenyewe wanafunzi, yani kama mie, labda nikimwona ndugu yangu yupo namwambia wewe unaweza kaa nafasi fulani,
Nakusudia ile namna muundo ule uongozi
hauna mahusiano
hauna mahusiano yote na chuo.
yote na chuo.
Chuo inaitambua, lakini chuo hakiwezi kuingilia maamuzi ya ndani ya kuchagua.
Sikusudii kuingilia maamuzi ya ndani, kwa maana kwamba labda nikisema ina mahusiano na chuo kwamba je, mtu anaweza kupeleka hoja yake mustaqil, ni mnasema independent, kupeleka hoja yake kama yeye bila kupitia kwenye viongozi wa dini, afu jambo likawa limekubalika kama ndio hiyo sasa itakuwa hiyo ni utaratibu umewekwa katika chuo au serikali.
Lazima apitie kwenye.
Katika nyadhifa ambazo ni kinyang'anyiro kama hivyo, kwa maana kwamba ziko katika serikali au katika uongozi kama hivyo wa vyuo, kama yako maslaha ya watu kuzishika nafasi hizo kwa maslahi ya dini, basi inawezekana bila kuathiri dini yako. Sio kwenye vyama vya siasa, sikusudii kwenye vyama vya siasa, nakusudia kwenye kazi kama hivyo au kwenye masomo. Na nadhani hili lina athari, na pia hii kuwepo dawa salafia katika baadhi ya vyuo, nadhani njia hii ilisaidia pia. Baadhi ya ndugu wamefika pale, wana nafasi, yani wakapata nafasi za juu za uongozi, basi wakazitumia katika kuelimisha wenzao jambo la dini, ikawa ni kheri. Kwa hiyo kama uwezekano huo upo na maslaha hayo yapo, basi inawezekana hivyo, wala hakuna shaka ndani yake. Na wale wasiojua wakaelimishwa, pengine wakawa watu wazuri baada ya hapo. Wa illa basi inakuwa kujiweka mbali na njia hizo ni bora zaidi. Wallahu a'lam. Swali la mwisho sasa
Jazakumullah khair shaykhana. Wa hadha akhir swali illa mwisho inshallah.
katika suala lile la talaka, talaka ikiwa kwa sigha ya khabar na mtu hakukusudia kutoa talaka, wanawachuoni baadhi yao wanasema hapana, talaka haijapita kwa sigha ya khabar, lakini ukikata kabisa talaka itapita.
Inshallah, jazakallahu khair.
Yeah.
Sheikh, mimi na maswali mawili hapa.
Na
Swali la kwanza ni mwanamke ambaye kile anapokuudhi yeye au unapomuudhi yeye, yeye huwa anadai talaka, hukumu yake. Alafu kadhalika lingine la pili ni mwanamke unaishi naye, lakini ni mwanamke ambao ni mtoto ambaye ni mtoto wa mama, lakini wakati umemuoa yule ambaye aliyomsimamia, ulipogombana naye yule mwanamke alipogombana na wewe, ukalazimishwa umpe talaka, yani kule kwenda kumpeleka kwao kwa ajili ya kumrekebisha, ukalazimishwa umpe talaka. Je, ukimpa talaka hii inakuwa ni talaka imeswihi au inakuwa namna gani?
fafanua Sheikh. Swali la kwanza mimi sikulisikia kabisa.
Naam, anasema kwamba mwanamke ambaye akigombana naye ni sawa kwamba ugomvi ameanzisha mwanamume au ameanzisha mwanamke, lakini mwanamke yule yeye ni kudai talaka tu, kiudhiwa talaka, kiudhiwa talaka. Je, vipi mwanamke huyu?
Haifai, tumesoma hapa, mwanamke yoyote ambaye ataomba talaka min ghairi ma ba'sin fa haramun alayhi aljanna, ni haramu juu yake pepo, si ndio hivyo?
Na la pili na la mwisho anasema kuwa huyu mwanamke ni mtoto wa mama. Sasa amegombana naye akampeleka mke wake kwao kwa lengo la kumrekebisha au kumpa nasaha. Alipofika kule akaambiwa muache lazima. Je, akimwacha talaka hii nasihi au haisihi?
Yeye ndo biyadihi uqdatun nikah, ndoa iko kwenye mkono wake. Akiamua kumwacha talaka itasihi, na akiamua akijuzia simwache atafanywaje? Akasema mimi simwache, mama atafanyaje? Hapa anasema hili swali liko nje ya mada inaonekana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali muhimu. Sasa Sheikh, Allah kuhifadhi, kuna audio inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mzungumzaji ni kijana mmoja mwenye maslaki ya kihajawira. Anasema yeye amerushiwa screenshot ya maneno ya mmoja wa wanafunzi wa Pongwe ambaye hakumtaja jina, akimpa nasaha Muhammad Bachu, akamwambia Muhammad Bachu, mche Mungu, Manzila ya al-Allama Qasim Mafuta ni ya maswahaba, huwezi kuingia ukamchezea na ukamchukulia poa. Darasa zake ni dhahabu kwa ulimwengu wa Kiislamu. Nini nasaha zako kuhusu hili? Barakallahu fik wa fikum barakallah. Nitahitimisha kwa kujibu swali hili. Kwanza kabisa, ana bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mimi niko mbali kabisa na wao na wao wako mbali na mimi, nimetakasika na vitendo vyao na kauli zao. Sisi walillahi alhamdu wal minna tunajua manzila ya masahaba kwamba hakuna yoyote katika umma huu anayeweza kufikia daraja zao, si kwa kupewa wala kwa kujidai wala kwa amali yoyote. Wale ni watu wengine kabisa, wala manzila waliofuata katika tabi'in na wengineo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunalisomesha na kulithibitisha katika darasa zetu na mihadhara yetu, na tukiwataka watu warejee na kushikamana na hao as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Kwa maneno ya namna hii yanaposemwa kwa shekhe yoyote, wachilia mbali sisi wanafunzi, kwa shekhe yoyote wa sasa, yani wa zama hizi au zama zilizopita, akapewa manzili ya sahaba, hiyo inahesabika ni sehemu katika ghulu katika dini. Sawa? Kwa hiyo si jambo la sawa, na hili walillahi alhamdu tunalisomesha na kulithibitisha kwa wanafunzi, na wanafunzi wanalielewa hilo. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni sehemu ya kuwa pamesemwa hapa al-allama. Nadhani wanafunzi wetu hawana tabia hizi, kwa sababu wanajua sisi ni kina nani. Alhamdulillah, masalaf huwa wanawalea wanafunzi wao katika i'tidal na kutokufanya ghulu, na ndio maana tunawalazimisha au kuwaelekeza warudi kwa maulama. Sisi tuna maulama wetu ambao tunarejea kwao, na siku zote sisi tunasema kwamba ni tulabul ilmi na sio katika maulama. Daraja ya maulama nadhani kama ilivyoelezwa katika darsa ya pili baada ile ya kwanza katika mihadhara yetu, baada ya muhadhara wa kwanza ma hiya salafia wa man hum salaf, alikuja hapa Sheikh Abu Arqam Abdullah Muhsin hafidhahu Allah Ta'ala, akazungumzia makanatu alulama na pia akawasomea akwali za wanaochuoni ni nani alulama. Kwa hiyo nyinyi wengi wenu, baadhi yenu pengine ni wageni, hawajui da'wa hii, lakini pamoja na ugeni wenu, kitu katika mambo ya mwanzo kuwafahamisha ni kina nani ulama, sawa, ili msije mkawapa watu daraja ambazo sio zao. Sasa ikiwa nyinyi mmekuja juzi tayari mshaambiwa maulama ni kina nani na nani si maulama, vipi wanafunzi walioishi katika vituo vyetu kwa muda mrefu wakawa na wao kiasi ambacho hawajui nani alimul allama na nani talibul ilm? Kwa hiyo hili ni jambo la pili, si jambo la sawa. Lakini kitu kingine cha msingi cha kuzingatia, je, ni kweli huyu anayesema maneno haya ni mwanafunzi? Kwamba mwanafunzi wao asema kwamba huyu Abul Fadhli katika daraja ya maswahaba, tena al-allama katika daraja ya maswahaba ni mwanafunzi. Sasa hapa nataka kuzungumza kitu kimoja. Huyo anayeeleza maneno hayo athibitishe kwamba huyu ni mwanafunzi, na wallahi hawezi kuthibitisha, kwa sababu hawa hizbiyun, hawa mahizbi, maadui wa da'wa salafia, miongoni mwa tabia zao walizokuwa nazo, kama anavyosema Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala kwamba arkanu alhizbiyya thalatha, Arkanu alhizbiyati thalatha, nguzo kuu za mahizbi ni tatu. Ya kwanza ni at-talbis, at-talbisu wal-khida'u wal-kadhib. Hizi ndio nguzo zao tatu. Dawa yao haiwezi kusimama kama nguzo hizi tatu hawazitumii. Jambo la kwanza ni at-talbis, lazima wewe wababaishaji, lazima atakuja na mambo ya babaishi, awachanganye watu. Hiyo ndio kawaida yao. Kwa hiyo wao wanapoleta talbisi zao, wakija as-salafiyun wakifafanua mambo yale, wanaathirika, na washaathirika mara nyingi sana, mara nyingi tu kwa kuvunjwa vunjwa hoja zao za batili za talbisi. Lakini wakivunjwa talbisi hii wakimbia jambo jingine, wafanya talbisi nyingine. Hii ni kawaida kwao, ishazoeleka. Ni mengi mengi na mifano mingi sana juu ya talbisati zao na namna walivyofeli katika mlango huo. Kwa talbisi ni kitu cha kawaida kwao. Lakini kitu kingine ni hadaa. Huwa wana tabia ya kuwahadaa Waislamu. Yani mara nyingi wanataka kutumia Uislamu kwa manufaa yao binafsi. Kwa hiyo wanatumia njia za hadaa, wanaifanya dini ndiyo njia ya kunufaika kwenye dunia yao. Hivyo ndivyo wanaofanya mambo ya miradi na nini na nini mingi unayoasisi unaianzisha, utakuta ni masala ya hadaa, wakiwa hadaa Waislamu. Wao hadaa Waislamu katika maskuli, katika mambo ya misaada, katika mambo, kila jambo, kila uwanja utakaokuta utakuta hadaa zimejaa kwao. Lakini pia uongo wao ni mwingi sana, na wametoka mpaka katika swala la urongo. Na mtakumbuka kwa wale waliokuwepo katika muhadhara tuliofanya pale Masjid Ibn Baz pale Makorora Mti Mkavu, nilitaja kitu kimoja. Kwa mfano sasa hivi wanakuwa wanapotaka kurusha katika YouTube labda maneno labda dhidi yetu kama rad, wanachukua wanaweka picha pale, labda picha ya shekhi wao watamweka pale, alafu watachukua picha ya watu wengine, na miongoni mwa hao wamechukua picha ya mtu mwingine kando, wasema ni mimi. Mnanielewa? Umechukua picha ya mtu mwingine, yuko huyo mtu mwenyewe, lakini wasema Abul Fadhil Kasim Mafuta. Urongo. Lakini kwa sababu hii ni tabia yao, wao hawezi kuiacha. Simenielewa? Sasa wao wajua wazi kwamba wanafunzi wetu hawana ghuluu hizi, lakini ili kutaka kuwakimbiza watu wengine na kuwatia chuki watu wengine, angalia sasa wanafunzi wamuita shekhe wao sahaba, mwanafunzi nani? Nielewa? Ni mwanafunzi gani huyo anayefikia kiwango hicho? Nani mtajeni? Lakini ile tabia yao na silka yao ya urongo, wao wanaona kwamba kwa sababu hizbia ni kama vile ilivyo makundi ya kisiasa, wao wanaona kwamba uongo unalipa. Wallahi uongo haulipi, hajafaulu mrongo hata siku moja. Kwa hiyo sisi tuwaambia huo ni uongo wa wazi, na hawa wanaofanya hivyo ana bari'u minhum wa hum buraa'u minni wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusum. Mahasimu watakutana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo litakuwa wazi. Sisi hatuwezi kuelewa vijana wetu katika ghuluu, wakatoka katika itidali na kujifakharisha sisi kwamba tuna hivi, tuna ilmu ulama. Basi tungejenga msingi huo kwa kabla, lakini sisi tulabu ilmu, na kama vile mlivyokuwa nyinyi huko matulabu ilmu wavivu, basi. Kwa hiyo leo nitaishia hapa. Hili swali limekuja nje ya mada yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.